Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi Ramadana, anazidisha katika Ramadhani, wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazidisha katika Ramadhani, wala fi ghairihi, wala katika isiyokuwa Ramadhani, ala 11 rak'atan, juu ya rakaa 11, na hii ni pamoja na witri. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizidisha zaidi ya rakaa hizi. Kabla tujaendelea na hadithi hii mpaka mwisho wake, nukta hii ya kuswali salatu tarawih kwa idadi ya rakaa 11, pamoja na ikhtilafu iliyo kwa wanawachuoni wa Kiislamu juu ya kuainisha idadi ya rakaa za tarawih, kwa sababu ikhtilafu hiyo iko. Ikhtalafa an-nasu fi tahdidi rakaati salati tarawih, wameikhtilafiana watu katika wanawazuoni katika kuainisha idadi ya rakaa za tarawih. Lakini kwa ufupi, alqawlu almuwafiqu lihadi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam annaha 8 rakaat duna alwitri, lakini kauli ambayo inawafikiana, yani baina hizo ikhtilafu za wanawachuoni katika waliosema 20 na witri 3, waliosema 30 na witri 3, 40 na kuendelea, baina ya kauli zote hizo, kauli ambayo inaafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuswaliwa rakaa 8 duna alwitri, pasi na rakaa za witri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiongeza rakaa 3 juu ya zile 8 na zinakuwa ni 11. Hili limethibiti kupitia hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha ambayo tumeisoma hii hapa. Wal hadithu rawahu shaykhan, hadithi hiyo wamepokea mashekhe wawili, nani na nani? Al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim rahimahumullah ta'ala. Lakini si hadithi ya Aisha peke yake, bal qad wafaqa Aisha radhiyallahu anha fi riwayatiha Jabir ibn Abdullah, vile vile amemwafiq Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika riwaya yake hii. Twasema si Aisha peke yake, bali amemwafiki Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika riwaya hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuzidisha ima moja katika Ramadhani au isiyokuwa Ramadhani zaidi ya rakaa 11 za qiyamul layl. Vile vile Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma naye amemwafiki Aisha katika hili, na imekuja riwaya ya Jabir ibn Abdullah inda al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, فذكر جابر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أحيا بالناس ليلة في رمضان. Riwaya Jabir anasimulia hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi alipohuisha kwa watu usiku fulani katika Ramadhani, ule usiku ambao Mtume alayhi salam aliswali na masahaba zake wakamfuata katika swala yake, tulisoma hapa. Alipohuisha usiku ule, salla 8 rak'atin wa autara. Jabir anasema aliswali rakaa 8 na akaswali witri. Hadhihi riwaya عند الإمام البخاري Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, akimuwafiq nani? Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwenye kauli yake, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika al-Fathul Bari alipoitaja hadithi ya Aisha, ukisoma Fathul Bari juzu ya 4 sahifa ya 54, alipotaja mapokeo haya ya Aisha akizungumzia idadi ya rakaa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Hafidh akatia ta'liq, akaweka comment yake akisema, wa hadha ma'a kauniha a'lama an-nasi bihali an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylan min ghairiha. Anasema Al-Hafidh, hadha ma'a kauniha, na hili ni pamoja na kuwa yeye Aisha a'lama an-nas, ni mjuzi zaidi katika watu, bihali nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylan, kwa hali anayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku, min ghairiha, kuliko mwingine asiyekuwa Aisha. Kwa hivyo Aisha anamzungumzia mtu anayemjua anavyoswali qiyamul layl, hakuwa akizidisha ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa ngapi? Rakaa 11. Lakini ziada ya hilo, walamma ahya Umar ibn al-Khattab, na pindi alipohuisha Umar ibn al-Khattab sala ya tarawih, tumesoma hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali salatu tarawih fi baadhi al-layali, katika baadhi ya nyusiku, thumma tarak, kisha akaacha, hakutoka tena kuja kuswali na kuwaswalisha masahaba zake. Kwa hivyo ikawa watu toka wakati ule wa Mtume alayhi salam hawakuwa wakiswali nyuma ya imamu mmoja kwa jamaa, bali watu walikuwa wakiingia msikitini kwa Mtume wakiswali, mtu mmoja aswali anaondoka, au anaswali mtu na kikundi cha watu wachache, jamaa yao wanaondoka, lakini Mtume hakuwaswalisha tena Waislamu wote kwenye jamaa moja. Hali ikawa ni hiyo hiyo katika utawala wa Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika hali ikawa ni hivyo hivyo katika mwanzo wa utawala wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini mwishoni mwa utawala wa Umar akawakusanya watu kwa imamu mmoja katika sala ya tarawih, akaihuisha sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliiacha kwa maslahi ya kuhofiwa kufaradhishwa swala ya tarawih na patakuwa na uzito kwa watu wa umma wake. Sasa Umar alipohuisha ile swala ya tarawih katika zama zake, alihuisha rakaa ngapi? Imekuja riwaya, wa hiya riwayatun thabita inda Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika al-Muwatta, tena kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha isnadi hii min tariqi Muhammad ibn Yusuf ibn Sa'ib ibn Yazid annahu qala, akisimulia huyu anasema, amara Umar ibn al-Khattab, aliamrisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Ubay ibn Ka'b, alimuamrisha Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dari, na Tamim ad-Dari, an yaquma lin-nasi, wasimame kwa ajili ya kuwaswalisha watu, bi 11 rak'atan, wa rakaa 11. الرواية عند الإمام مالك رحمه الله، وهي رواية صحيحة ثابتة. Bali anaendelea As-Saib ibn Yazid, kwa sababu hadithi imepitia kwake kutoka Muhammad ibn Yusuf ani Saib ibn Yazid As-Sa'ib anaendelea akisimulia tukio hili kwa kusema, qal, asema waqad kana alqari'u yaqra'u bilmi'in hatta kunna na'tamidu 'ala al-'isi min tul al-qiyam. As-Sa'ib ibn Yazid rahimahullah anaendelea akisimulia namna hali ilivyokuwa katika zama za Umar ibn al-Khattab kwenye qiyamul layl, salatu at-tarawih, ilivyokuwa watu wakiswali wote nyuma ya imamu mmoja. Waqad kana al-qari'u, na kwa hakika alikuwa msomaji, yaqra'u bilmi'in, anasoma kwa zile sura za almi'in. Ma hiya almi'in min suwar alquran? Wanasema ulama almi'in kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, almi'in ni zile sura ambazo zinaanzia katika surati Yunus ila al-Hujurat, hiya almi'in. Tabda min surati Yunus ila al-Hujurat, inaanzia katika surati Yunus mpaka surati al-Hujurat. Ilikuwa hichi ndio kipande wanachokisoma kwenye qiyamul layl cha usiku mmoja. Wengine katika maulama wamefasiri kwamba almi'in hiya suwar allati tatajawazu almi'a min alayat, walikuwa wakitumia zile sura zenye kuvuka aya 100. Hiya suwar allati tatajawazu almi'a min alayat. Almi'in ni zile sura ambazo zinavuka zaidi ya aya 100, ndio ambao walikuwa wakizitumia. Kwa hivyo kila rakaa moja inashikwa sura moja ambayo inavuka zaidi ya aya 100, ndio almi'in. Kwa hivyo anasimulia huyu Muhammad ibn Yusuf ani Sa'ib ibn Yazid kwamba yeye amesema waqad kana alqari'u yaqra'u bilmi'in, na alikuwa msomaji anasoma kipande hicho cha almi'in, hatta kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka asema tulikuwa sisi tunaegemea katika fimbo. Na inajuzu katika swala ya sunna mtu kuegemea, yajuzu hilo, halifai katika faradhi. Tumesoma katika nini hilo? Somo gani hapo? Katika fiqhi, kitabu gani? Al-Mulakhas al-Fiqhi lil-Fawzani hafidhahu Allah. Swala ya faradhi hapana, ila kwa mwenye udhuru. Ama swala ya sunna waweza ukaegemea. Kwa hivyo hata kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka tulikuwa sisi tunaegemea juu ya fimbo, bakora zile, min tuli alqiyam, kutokamana na urefu wa kisimamo, namna imamu anavyorefusha tarawih, wengine wakiegemea katika bakora zao. Salafu hao. Wama kunna nansarifu illa fi buzughi alfajri, na hatukuwa sisi tukitawanyika kutokea msikitini ila mwanzoni mwa alfajiri, wakati alfajiri nataka kuchomoza sasa ndio tunatawanyika msikitini. Undhur as-salaf rahimahumullahu ta'ala wa radiyallahu anhum. Na imekuja katika baadhi ya riwaya illa fi furu'i alfajri, ay fi awail alfajri, na ilikuwa sisi hatutawanyiki kuondoka misikitini ila mwanzoni mwa alfajiri, pale alfajiri inapokaribia kuingia, kile kipindi cha kula daku, ndio walikuwa vidume hawa wanaondoka sasa kwenda kutafuta daku, alafu warudi kuswali salatul fajri. Kwa nini nimetaja hizi riwaya? Nimetaja hizi riwaya kukazia maneno tuliyosema katika suala la idadi ya rakaa za tarawih, pamoja na khilafu iliyopo katika kauli za fuqaha, na ni khilafu yenye kuheshimika, lakini kauli iliyowafiki adilla kama hizi nilizozitaja kwa uchache ni kauli ya kuswali tarawih rakaa 11 zikiwemo ndani yake rakaa 3 za witiri. Tumefahamiana? Nimeyaleta haya angalau mjue kwamba mnachokifanya hapa msikitini Na namna mnavyoswali ndiyo njia iliyothibiti zaidi kiriwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, turudi kwenye kitabu chenu, rudi pale. Baada ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha kulisimulia hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa akizidisha katika Ramadhani wala isiyokuwa Ramadhani juu ya rakaa 11, akaanza kuzisifia zile swala za Mtume alayhi salam. Yusalli arba'an, anasali rakaa 4, fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie bwana kuhusiana na uzuri wake hizo rakaa 4 na urefu wake, usiulize. Shay'un ajib, ni jambo la kustaajabisha namna zilivyokuwa ndefu rakaa hizo 4 na namna zilivyokuwa nzuri. Na wanasema ulama shurah, alikuwa akiswali hizi rakaa 4 bitaslimatin wahida, kwa kutoa salamu moja, na ni mtindo uliothibiti. Sheikh Al-Albani ameelezea zaidi ya mitindo 8 katika qiyamu Ramadhan, mitindo 8 ya kuswali qiyamu layl tarawih. Wazi? Asema thumma yusalli arba'an, kisha anaswali tena rakaa 4, fala tasal an husnihinna wa tulihin, usiulize basi kuhusiana na uzuri wake hizo rakaa 4 na urefu wake. Maana yake hapa nzuri mno, alafu refu sana. Thumma yusalli thalathan, kisha anaswali rakaa 3. Tumefahamiana eh? Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 4 jumlisha 4 jumlisha 3 ngapi hizo? 11 hizo. Shahidi huo. Aisha anakazia hapo eh?